Haya, sasa tupate kionjo kidogo sasa cha kanyimbo kako aka kapya.
Yeah.
Hebu kwa mara ya kwanza ndo unamsikia sana Nasibu Mwanjalila yeye mwenyewe kwa mara ya kwanza akiimba hii nyimbo, na tutaiachia sio muda, tutaiachia hewani na mtaiona mitandao yote ya kijamii. Watu wa taifa mtaipata, watu wa Arusha mliomba mtaipata, watu wa Mwanza. Hii ni kwa ajili ya Mheshimiwa Freeman Mbowe. Karibu sana.
Asante. Kiukweli yani nashukuru Mungu kitendo cha Mbowe kuwa nje, nimefurahi sana. Kwanza napenda kumpa pole, ila tu kwa sababu nimeshindwa kupata muda wa kwenda, ila Mungu atanijalia. Najua nikienda Iringa huko leo nitamkuta huko. Najua wakina mama hawamwachi, tutafika.
Tutaongozana kwenda nyumbani kwa Mheshimiwa Mbowe, na nitakuwa wa kwanza kukaa pale, yaani kuanzia kwa mlinzi pale atajua kabisa huyu Masauti ameshafika tayari.
Yeah. Yeah, natamani niende nikamwimbia yani hata kamwimbo kafaraja, wakitumbowe ngolowa balolile ya wakitumbo wewe ngolowa balolile ya wakitumbo wewe ngolowa wenya.
Ongezeka kionjo sasa, kale kionjo kale.
Yani ni kwamba yani si ndo yani sijui ni staili gani niende nikamwambie.
Naona unapoimba una hisia kali sana.
Yani na hisia ile ambayo yani basi kwa sababu kwa mfano kuna kawimbo haka ambako naimba Mbowe sio gaidi. Vapelile pele nongwa, vapelile pele nongwa, Mbowe saga gaidi, Mbowe awazi katiba, Mbowe awazi katiba, abene baiga gaidi, Mbowe sio gaidi, Mbowe sio gaidi, Mbowe anataka katiba, hawao wanataka sema gaidi.
Sijui ziko wapi zile. Yale manani nani yale.
We bwana, yani sijui niimbeje yani. Yani ningekuwa na vile vitu vyangu vile.
Sasa kuna zile mnapiga, si umeziacha wapi leo zile?
Sasa ni basi ndio hivyo, ndio hivyo.
Sema kwa sababu nikushtukiza, lakini ungekuwa na vile vifaa vyako naamini hapa pasingetosha.
Ah, pasingetosha ila ipo.
Kwa hiyo ujiandae kupiga show kubwa, tunakuandalia.
Yeah.
Sisi kama sisi ndo viongozi wa chama ambao tunakuhangaikia.
Na yeah.